Sawa, tumekuwa tukiona hayo matukio mara kadhaa, lakini mimi nilikuwa na swali moja kwako kwamba tumekuwa tukiona matukio mengi ambayo yanatokea mitaani kwetu kwamba ni tofauti sana na wanaume pamoja na wanawake wanachokuwa wanakifanya ni kitu cha tofauti. Mfano, chukulia mfano tu kwa mitaani sana unakuta wezi, unakuta matukio tofauti tofauti yanayofanywa na wanaume na pamoja na wanawake. Sasa nilikuwa nataka kujua kwa nini pale mwanaume anapokuwa amefanya kosa, mfano tuchukulie mwizi labda, sawa, mwizi ameiba labda simu, sawa, ameiba labda simu, unakuta mtaani watu wamempiga vya kutosha, yani wamempiga, wamemchakaza damu kila sehemu, unakuta amepigika.
Ndio.
Lakini kwa mwanamke akikutwa na tuhuma kama hizo unakuta ni tofauti, yani unakuta tena kabembelezwa kabisa, kafungwa fungwa vitenge, kasembwa kabisa, tena ikiwezekana anampeleka na nyumbani kwake kabisa, anamwambia badilisha nguo ili wampeleke kituoni. Kwa nini hichi kitu kinatokea kwenye jamii zetu? Kwa nini hata huyo mwanamke anavyo, kwa sababu makosa si yanafanana, ameiba huyu mwanaume ameiba na mwanamke pia ameiba. Sasa kwa nini na huyu mwanamke asipigwe kama anavyopigwa mwanaume, au mwanaume asifanyiwe anachofanyiwa mwanamke?
Kwa upande wangu mimi ninaona kabisa hawafanyi haki. Yaani kwa upande wa wanawake kabisa hawafanyi haki, kwa sababu kuna muda mwingine unakuta ni mwizi kaiba, sawa, ni mwanaume na kapigwa, kaumizwa, lakini wanaompiga ni wakina nani? Ni wanaume wenzake. Hivi unaweza kugundua tatizo ni nini? Yaani tatizo pale ni wanawake, maanake wanawake kuna muda mwingine wanasema ya ndio,
Ya, wanachonganisha, wanaongeaongea sana. Najua wanawake unakuta mfano kitu labda mimi nipo eneo la tukio, sijataka kukifanya, niko namuonea kabisa huruma, ingawa ni kweli mambo ya wizi sio mazuri ndio, lakini kuna muda mwingine mtu unaweka na kahuruma ka ubinadamu.
ndio, yes,
Sasa kutokana na shindikizo la wanawake, unakuta wanawake wako wamemzunguka labda sehemu la tukio, tena wamezunguka, unakuta wanasema pigeni huyo, huenda ndo ameiba, sijui TV yangu, sijui simu yangu, mimi mwenyewe nishapiga matukio, huenda ni yeye, huenda.
eh,
Una uhakika?
eh, ehe. Kwao ndo jambo ambalo nafanya sisi wanawake kabisa tukose huruma. Maanake kuna muda mwanaume anakuwa anamuonea huruma mwanaume mwenzake, lakini kwa kuwa anashinikizwa huku kwamba piga, ua, na anafanya hivyo. Kwa muda mwingine, jamani, wanawake tuweni na huruma. Mi naona kabisa wanawake hawafanyi vizuri, lakini pia kwa upande wa wanaume, huenda muda mwingine huyo mtu hajaiba makusudi, huenda ni kwa sababu ya matatizo fulani, huenda familia yake ni wagonjwa, au na mtoto ana shida, au amelala njaa jana, unahitaji msaada wa chakula, anaamua tu akaibe.
Lakini hapo hauko sahihi, kwa sababu wanasema wanaume tumeumbiwa na nguvu, tunatafuta kwa jasho.
Yes.
Lakini kuna muda mwingine hata wewe mtazamaji unayetutizama kwa sasa hivi unakuta mambo ni tighted sana, yaani kwamba kazi kamekosa, kibarua kimekosa, una kazi, hakuna aliyekupigia simu anakuambia njoo.
Mm.
Sasa ule msongo wa mawazo ndio unakupelekea kufikiria kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa haraka kwa ajili ya familia yako, lakini sio vizuri kuiba, hiyo ni wazi.
Mm. Kabisa na mimi napokea hilo, sio vizuri kuiba, lakini hata kama imeandikwa sio vizuri kuibwa.
Kuibwa, kuiba, kumradhi.
Kumradhi, kumradhi.
Kumradhi ndugu mtazamaji, na leo mada tulizokuwa nazo tulikuwa tuna mada 10, vidole vyangu vitano huku na huku vitano, tulikuwa na mada 10, na hii hapa ndio ilikuwa mada ya mwisho kabisa kwenye kipindi chetu. Na usisahau kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Tunapatikana kwa jina moja tu, Mjeshi Official, unatupata kwa uzuri kabisa. Nilikuwa na mgeni wangu hapa AJ, mtangazaji pamoja na mhariri wa habari. Sasa mimi nakukaribisha tukutane wakati mwingine kwa ajili ya kupata vitu vizuri zaidi tunavyokuwa tunakuandalia. Jina langu ni Mjeshi Official na tukutane wakati mwingine. Kwa heri.
Kwa heri.
Bye.